Mpanzu amerejea kwenye ubora wake baada ya masekeseke mengi ya kuzushiwa, na Mpanzu ndio mchezaji ambaye msimu huu amezushiwa vitu vingi kweli kweli, na vita ilikuwa ni nyingi kweli kweli, lakini lengo kubwa la vita hiyo ama uzushi huo ama uongo huo ama propaganda hizo ilikuwa ni kumchafua Mpanzu ili wao wamchukue, ni kumtengenezea uadui Mpanzu, wanasimba wamchukue, wamchukie, tumwache ili wao wamchukie.
Kumbe wanamtamani.
Ah. Kaka.
Bwana kumbe.
Kwa hiyo vita ilikuwa hapo, na ndio maana ukawa haushangai kusikia sentesi natoka nasema kwamba Mpanzu ana mapenzi na timu fulani, ama Mpanzu anacheza chini ya kiwango ili aachwe aende timu fulani, ama sijui Mpanzu anacheza chini ya kiwango makusudi. Yani, kwa hiyo zote hizo zilikuwa ni juhudi za ukimtaka mchezaji una sababu ya kuhangaika kutumia sijui wachambuzi, sijui waandishi, sijui kuanza kumnanga na kumchafua. Ukimtaka mchezaji mpigie simu wakala wake, mpigie simu klabu yake, ulizia status yake, anauzika ama anamaliza mkataba, ufanye procedure. Lakini hizi njia nyingine hizi hakuna mahala zitawafikisha. Kwa hiyo wamefanya kila juhudi za kumchafua Mpanzu, za kutugombanisha na Mpanzu, lakini mwisho siku Mpanzu amechagua njia iliyonyooka, njia ya sawasawa, Kiarabu wanaita siratal mustaqim, njia iliyonyooka ambayo ni Simba Sports Club.
Hiyo nyoka.
Amechagua kubaki Simba, na katikati hapa akaongeza mkataba. Baada ya kuongeza mkataba akapata maradhi, akaumwa, wakaibuka tena wasiokata tamaa na mali za watu, bana amegoma mpaka alipwe hela yake.
Kwani wenyewe sana mali zao kule.
Mali zao za wapi kaka? Kila siku wanatamani sisi tu. Kwa hiyo Mpanzu akapitia kipindi cha maradhi, amepona alhamdulillah, amerejea kazini na amerejea na jibu moja kwa moja. Jibu lake ni kufunga goli kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate. Kwa hadithi ya Mpanzu na hao watu rasmi imemalizika. Hata simu hawampigii tena hivi sasa, message hawamtumii tena hivi sasa. Kwa hiyo maisha ya Mpanzu yametulia. Wamehamia kwa Selemani Mwalimu sasa, na wenyewe wana haha kweli kweli kwa Selemani Mwalimu. Vita ni kubwa kweli kweli kwa Selemani.
Mimi maandiko anampigia simu.
Simu hazikauki Morocco.
Au anapiga simu Morocco.
Simu hazikauki huko Morocco. Jamani, assalamu alaikum, kaifa alhal, anta yala huwa huwa salam. Yani wametafuta mpaka watu wa kuzungumza Kiarabu wazungumze na wa Morocco. Yani wewe wameajiri mtu maalum kwa ajili ya kuzungumza na Waarabu, kuzungumzia issue ya Selemani Mwalimu.
Bwana wameajiri mpaka watu maalum kwa ajili ya
Wana haha kweli kweli.
huyu huyu aliyekuwa anasema ni mbovu.
Sasa huyu Selemani Mwalimu wanamkashifu, ni mshambuliaji wa kawaida, ni mshambuliaji wa daraja la kawaida, ni mshambuliaji sijui wa design gani, hamfikii Ustadhi Walidi. Yani maneno yamekuwa mengi, lakini wakikaa pembeni huku, anta ala anta Morocco, ala Morocco, ala Selemani Mwalimu, ala ushki upatikanaji ala. Yani sasa wanahangaika sana, wanahangaika sana. Wamwache kijana acheze mpira, akimaliza mkataba wake wa mkopo wa Simba Sports Club atarejea kwenye klabu yake pengine ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo wamwache kijana afanye kazi yake.
Sema hii haiwashtui semaji kwamba na nyie muingie mbele tena kumbakiza.
Sisi hatusemi chochote. Kwa sasa Selemani Mwalimu ni mali yetu, tunaendelea kumiliki. Mwisho wa msimu tutaamua kitu gani kifanyike.
Na anaendelea kuwafungia sana.
Na anaendelea kufungia, na sisi tuna kimsingi ni kwamba tunaridhika na performance ya Selemani Mwalimu. Na niliwahi kuambia, ama kama sikuwahi kuambia lakini nasema, usishangae watu kuhaha kumtaka Selemani Mwalimu, kwa sababu katika washambuliaji wazawa waliopo Tanzania, katika timu 16 za ligi kuu ya Tanzania, hakuna hata mshambuliaji mmoja anayefikia kiwango cha Selemani Mwalimu.
Hata huyo Sheikh Walidi.
Huyo hata Sheikh Walidi.
Hata sahau ni wachezaji 16 wazawa. Kwa maana washambuliaji wanaochezea vilabu 16, 15 vya ligi kuu. Lakini hata washambuliaji kutoka nje vile vile hakuna hata mmoja ambaye anafikia kiwango cha Selemani Mwalimu. Kwa Selemani Mwalimu, as we speaking right now, tukiwa hapa Ruangwa, Selemani Mwalimu ndio top striker katika ligi yetu ya Tanzania hivi sasa. Hakuna hata mmoja ambaye anamfikia Selemani Mwalimu kwa ubora. Unaweza ukajidanganya sijui fulani kafunga magoli mangapi, kamfunga nani, sijui Mbeya City, sijui kamfunga Pamba, sijui kamfunga Singida. Hao wote ni kundi moja tu. Ana yeyote anaweza akafunga vizuri tu. Selemani, yes, Selemani Mwalimu ni top striker, anafunga kwenye mechi ngumu, anafunga magoli magumu na anafunga vizuri magoli ya kitaalamu. Kwa hiyo usishangae kuona watu wako mbioni hivi sasa wanahangaika kweli kweli.
Msemaji, jana tulipata kushuhudia mazoezi hapa ya Namungo, nikawa nazungumza na wachezaji wanasema kwenye mechi kama hizi kwao ndo siku kuu za kuonyesha namna gani wana
Yeah, of course, of course. Tegemea mechi ya kiushindani sana. Namungo sio timu ya kawaida kawaida. Namungo kwanza Namungo ndio timu yenye mshambuliaji anayeongoza kwa magoli, Sambale Ngoi. Kwa hiyo nategemea mchezaji wa namna hiyo kwanza ndio task yenu ya kwanza kwenda kumzuia, kwa sababu wengine wote ameshawafunga. Kama haitoshi, Namungo ina mchezaji nafikiri anaweza kawa ndio mchezaji aliyecheza muda mrefu zaidi katika ligi ya Tanzania kwa wachezaji waliopo sasa, nani Masawe. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience kubwa kweli kweli. Lakini Namungo hii inamiliki kocha bora kwa makocha wazawa waliopo hivi sasa. Kocha bora kweli kweli, huwezi kumwacha kumtaja Juma Mgunda. Kwa hiyo hii ni mechi ya maana kweli kweli. Namungo kama sio kudhulumiwa na mechi yao hapa na timu fulani hivi na yule mwamuzi akashushwa daraja, kama sio kudhulumiwa, Namungo alikuwa anaondoka na ushindi siku hiyo. Sasa hiyo sio timu ya kawaida ambayo ili uweze kupata pointi kwao lazima atumike refari kuwadhulumu. Alifungiwa yule mwamuzi.
Kwamba uwezo wa wachezaji ulifika kikomo
Sio alifungiwa, alishushwa daraja. Maana yake makosa aliyofanya ni makubwa mno ya kuwadhulumu Namungo. Sijui umeelewa. Sasa hiyo sio timu ya kawaida.
mpaka wakashushwa daraja hapo.
Yani ili uweze kupata ushindi mbele ya Namungo, kama wachezaji wako hawana uwezo wa kawaida, lazima yule mtu wa center pale aokoe jahazi. Ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo Namungo sio timu ya kawaida, sio timu ya kubeza, ni timu ngumu, ni timu tishio, na kesho Simba tuna kazi ngumu ya kwenda kufanya. Lazima tukapambane pakubwa tuweze kushinda, vinginevyo tutaondoka na aibu hapa. Lakini mimi naiamini timu yangu ya Simba Sports Club, taifa kubwa, ina uwezo wa kufanya maajabu. Hapana, sisi ni watu haki. Sisi ni watu haki. Puliza filimbi pale inapostahili.